Educating them on how they can be safe in their crypto journey.
Ni afueni kwa wakazi na wanafunzi wa kijiji cha Kabururu katika eneo bunge la Chuka Igamba ambao walikuwa wanalazimika kwenda umbali wa zaidi ya kilomita 4 kupata elimu ya shule za sekondari. Ujenzi wa shule ya sekondari katika eneo hilo utafanikisha elimu kwa wanafunzi wengi, kinyume na awali ambapo baadhi yao walikuwa wanalazimika kusitisha masomo yao kutokana na umbali wa shule hizo. Akizungumza wakati wa ufunguzi, mbunge wa eneo hilo Patrick Munene alihimiza Wizara ya Fedha kuhakikisha ugavi wa fedha za kustawisha maeneo bunge hauchelewi.
Isn't it? That is our core business, that is our core. Initially, our students were visiting at the neighboring schools for practicals and other science-related activities. But currently, after the construction of our new and modern laboratory, our students are able to do their practicals, carry out their science activities within our school, which has reduced the time that they were wasting as they travel from our school to the neighboring schools.
The CDF is able to give an assistance per term of 2,000 shillings, and then the remaining little amount, the 2,000, is paid by the parents. That term, the first term, the second term, and then the third term, the parents pay only 1,000, as the CDF pays the balance of the 2,000.
Kutoka hapa kwenda shule secondary zenye ziko karibu ni kilomita mingi, tuseme about 5 kilometers away, ni ndefu. Lakini sasa watoto wengi hawakuwa wanaenda shule, unakuta mtoto hana transport ya kupeleka mtoto huko, hana fee ya kupeleka huko. Sasa watoto wengi walikuwa wamepotelea huku kunywa pombe, wengine kulisha ng'ombe huko mifuko. Sasa wakati tuliita mheshimiwa akakuja hapa akaingilia, akasema ni vizuri tufungue shule yetu hapa kwa sababu hapa kuna shule primary mingi sana hapa na hakuna secondary school.
Tukisalia kwenye